Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa baad. Jambo la kwanza twapenda kumpongeza ndugu yetu MD wa Mombasa Water Abdurrahim Muhammad Farah kwa kuweza kutekeleza ile ahadi yake ya kuweza kulitatua tatizo la pipe ambayo ilikuwa imepasuka, pipe ya maji. Alhamdulillah, ahadi kama hii ameweza kuitekeleza. Kitu ambacho nitapenda ni waombe wakuu wa idara zote zile ambazo zinawahudumia wananchi ya kwamba mujaribu kutukua mfumo wa ndugu yetu Abdurrahim Muhammad Farah kwa kutimiza ahadi zake, kwa sababu mara nyingi wakati yakitokea matatizo kama haya basi idara huwa zinazembea, lakini kwa ndugu yetu huyu tumeona mambo ni tofauti.
Suck out hii maji yote ambayo iko hapa, we will block na tutamaliza kublock leo, and we are going to pay back hii siku ya leo ya Island ya Old Town maji yao, inshallah kesho tutawarudishia maji ya Old Town. So leo wamekosa na wataomba radhi, lakini haya mambo binadamu sisi tutafanya bidii tunavyoweza, lakini pia katika kudra ya Mwenyezi Mungu kwa tumepata hii setback both upande wa maji na kuna watu ukiona kuna stima kidogo, pipe post kidogo pia imefanya kama kutilt kidogo. So we also working with Kenya Power wairudishe, na tukifunga hii maji ala inshallah tunatarajia tutamaliza hii blockage leo, kesho turudishe maji Old Town na inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma baad. Yote yashasema na ustadh, na mimi pia nataka kumpongeza acting MD wetu Abdurrahim Muhammad Farah. Kwa video ya nyuma alituahidi kuwa ataweza kuturekebishia hii pipe yetu ambayo ilipasuka kwa bahati mbaya, wale wanaotengeneza sewage wakaiharibu, lakini yeye alikuja insha alhamdulillah, sasa imeweza kuungwa maji alhamdulillah, sasa na flow vizuri. Jana maji yalitoka na leo maji yametoka alhamdulillah, waliopata alhamdulillah. Kina sisi ambao tunaishi upande wa Baghani, kuna ile pipe ambayo ilipasuka ilikuwa na joints ambazo ndio ilikuwa zapeleka maji kwetu, hizo ndo hazijarudishwa. Hivi ndo tunashughulika, tuko na mafundi hapa wanaturudishia hizo pipe inshallah, na sisi pia tuwe tutapata maji. Pongezi kubwa sana kwa Abdurrahim Muhammad Farah, moyo Allah akupatie moyo huo huo na inshallah akuongezee khaira zako wallahi. Jazakumullahu khairan.
Hii nguzo kuanguka hapa inakuwa ni shida hata watu kupita, watoto wanapita kwa hatihati hapa, manake waweza kudondoka kwenye hiyo shimo. Na kiujumla kwa sisi wafanya biashara hapa imekuwa ni tabu, kwa sababu hata watu kupita kuja hapa kwenye kazi inakuwa ni ngumu.
Na pia tupenda kuipongeza idara ya moto kwa sababu pia nao wametuahidi ya kuwa wanakuja kulitatua tatizo kama hili, na walikuwa washakuja kulitatua, lakini kwa vile kuwa ilikuwa bado halijatatuliwa tatizo la pipe ya maji, wakasema ya kuwa leo ndio watakuja, na alhamdulillah leo wamekuja na tayari wanajitayarisha kutaka kulitatua tatizo la hii nguzo ambayo imelemea nyumba, tatizo ambalo linaweza kuzusha tatizo kubwa zaidi, kwa sababu hujui ni wakati gani nguzo kama hii itaweza kuanguka na pengine kuweza kuleta maafa makubwa. Kwa hivyo twafurahi sana kuona idara mbili kama hizi kwa kipindi kama hiki cha siku mbili tatu wameweza kuwajibika na kuwa karibu na wakaazi na kushirikiana na wakaazi. Hivi ndivyo tunavyoomba kila siku kuwa idara zote washirikiane na wakaazi ili waweze kutatua matatizo mbalimbali. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.